Habari ya wakati huu mwanafamilia wa Truth Media. Leo ninakuletea dondoo kutoka mkoani ya Geita, ambapo katika mkoa wa Geita kumetokea tukio la kushangaza baada ya baba mzazi kutupa mwili wa mtoto wake mchanga dampo la takataka majira ya usiku, huku jeshi la uokoaji la zimamoto likifanikiwa kuokoa mwili wa mtoto huyo mchanga majira ya saa 3 asubuhi. Hata hivyo, kuna baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo walisema baba mzazi alifika maeneo hayo ya dampo akiwa na boksi ndani yake likiwa na mwili wa mtoto huyo mchanga. Alifika na kulitupa katika dampo na kukimbia. Huko hospitali ya rufaa mkoani Geita, ambapo kaimu mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo ya rufaa Daktari Mujuni alisema walimpokea mama wa mtoto huyo mchanga aitwaye Emanuelina Melikioli jioni kama rufaa kutoka katika hospitali ya wilaya ya Nzega akiwa na tatizo la kupungukiwa damu na mtoto alikuwa achezi kwa siku 3. Alifika hospitalini hapo majira ya saa 1 usiku na alijifungua kwa njia ya kawaida. Kwa bahati mbaya mtoto alikuwa tayari ameshafariki. Ndiyo baba mzazi alifika na kumchukua kichanga hicho kwenda kumtupa katika dampo. Mpaka sasa mama mzazi wa mtoto huyo bado anapatiwa matibabu, na jeshi la zimamoto na uokoaji lilifika eneo la tukio na kuchukua mwili wa mtoto huyo na kurudisha hospitalini kwa ajili ya utaratibu wa mazishi. Ninayekuletea dondoo hii ya kila siku ni mimi Happiness Ikanga wa Truth Media.